shida haikuwa kwa Lazaro, shida ilikuwa ni imani ya watu wa Bethania juu ya huyo Yesu. Kwa hiyo Yesu labda amekaa na Mungu chemba huko, anasema kila nikienda Bethania wananiona mimi wa kawaida tu, napita mtaani hata washtuki. Haleluya. Natamani mtu anayepita mtaani hata kama hujavaa kora kama mimi, waseme mama mchungaji anapita. Si wapo watu wa jinsia? Yaani uko sokoni unauza just nyanya tu, lakini anakuja mteja anasema za leo mama mchungaji. Uko ofisini tu unafanya kazi zako, wanasema mtumishi Bwana asifiwe. Yaani tena mpaka hawa wanakuambia kabisa. Maanake ni nini? Kuna tukio Mungu amekupiga, ni vile tu ujielewi. Liko tukio fulani watu wanaliona. Haleluya, haleluya. Tufike mahali pa jinsi hiyo, tufike viwango hivyo. Kama Mungu alimtumia Lazaro, mimi namuona Lazaro wa leo ni wewe na mimi. Akili yetu isitugomee. Akina Martha watakuwepo. Usiwe na akili ya Martha. Akili ya Martha ilikuwa inajua Yesu anatenda, lakini Yesu akitaka kutenda inagoma. Nami nakuombea akili yako kuanzia leo isikugomee. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Martha ndiye aliyetuma ujumbe, lakini Martha ndiye aliyekuwa anagomea ule ufufuo. Bwana Yesu asifiwe sana.